Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Leo nimepata fursa na bahati ya kuongezeka kwa mashekhe waliotembelea hapa. Yupo kaka yangu Shekhe Bigi Mketo, alhamdulillah namuona hapa, na yeye muda wake ukifika atasema. Mimi nataka kusisitiza tu, najua nyinyi mnasikiliza maneno, kila anayepanda hapa anaizungumzia hii dua afu mnashoboka. Yaani nyinyi mngeijua hii dua, hakuna mtu ambaye angekubali kuingia, kwa sababu dua hii inakwenda kuleta hasara kwa kila mtu ambaye aliwahi kukufanyia kitu kibaya. Mbaya tu, mnachoogopa mpaka mseme watu wataogopa kuingia. Mnachoogopa hii dua haibagui. Afadhali ingekuwa ikimuona aliyokufanyia hivyo mama yako inakwepa, inamtafuta mwingine sawa, lakini haikwepi, ikipiga imepiga. Nadhani kuna haja ya kufanya hiyo dua. Ngoja nikupeni kisa, semeni insha Allah. Sumbawanga ilitokea, alafu niwaambie siri, inawezekana hawa wote mashekhe waliokuja hapa pengine wamekuja hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu. Wallahi nawaambia, kuna mtu kalalamika sana matatizo yake, Mungu akasema haya, akafanyeni muhadhara kwenye uwanja wa shule, huyo mtu atakuja, akija atasikiza mawaidha, yatamgusa, atawatafuta na mtamsaidia kwa kufanya dua. Tena mtu mmoja tu. Takbir, takbir. Wakati tunaendelea kuzungumza hapa, Amiri Muuminina, amiri wetu wa hadhiri ameingia hapa. Kwa hivyo nitachukua muda mchache ili nimpishe aje kufanya dua. Sikilizeni hichi kisa ili muone uzito wa dua. Tuliwahi kwenda Sumbawanga tukafanya muhadhara kama hivi, tumeongeongea, tulipomaliza kuna mtoto wa kiume akaja akasema, mashehe mnaitwa pale mmoja wenu. Mimi nikaenda kwenda pale nikamkuta kijana mmoja mtu mzima kiasi wa makamu, akasema, mashehe tumesikiza mawaidha yenu, hasa wewe. Ananiambia mimi, wewe umejitambulisha kama Mzanzibari? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa kuna Mzanzibari mwenzako ana shida na wewe, lakini yuko nyumbani kwake, unaonaje tukaenda kumuona? Nikamwambia hamna shida, twende. Tukaenda. Kufika tunamkuta yule mwanamama Mzanzibari amelala, miguu yake imevimba, lakini mwili wake umenywea, yani kavimba huku chini, huku juu mwili umenywea, amekuwa kama namba moja. Tunamuuliza ni vipi haya mambo? Yule mama anasema kwamba mna mtihani, naomba mnisikilize, nimepewa sifa zenu, mimi siji kwenye muhadhara, kwa niliyoambiwa na sisi kama mnaweza mkanisaidia. Umeambiwa nini? Mama anasema hapa katika mji wa Sumbawanga mimi nimekuja kufanya kazi, mimi ni mwalimu wa shule, kama shule hiyo hapo unaiona. Anasema zilikuja barua, anatakiwa ateuliwe mtu mmoja hapa awe mkuu wa shule. Tukapeleka maombi watu wanne, wenzangu wawili wamejitoa, tumebaki wawili, mimi na huyo tuliobakia. Yule mwenzangu yeye ni Mjita, mtu wa hapa hapa, si mtu hapa, lakini ni Mjita kabila lake. Akamfuata yule Mzanzibari akamwambia, hii nafasi ya ukuu wa shule naitaka mimi, kwa hiyo wewe jitoe kama ulivyojitoa wenzako. Akasema hata mimi pia nimekuja huku kutafuta hela kufanya kazi, sitojitoa, labda wanitoe wenye mamlaka. Akamwambia nenda kwanza kawaulize wenzako wawili kwa nini wamejitoa kwenye kinyang'anyiro hiki, ukipata jibu ndo urudi unijibu hayo unaoniambia mimi. Alipokwenda kuwauliza, wakamwambia yule hapa tunamjua, yule mwalimu ni hatari, ni mchawi mno, alitufuata akatuambia tujitoe, vinginevyo akatuonyesha, tukaona hapa hatuna budi ya tumejitoa. Kwa na wewe kama kakufuata, achana naye, usishindane naye. Mzanzibari akasema mie kwetu nimeaga vile vile, nitapambana. Wakati barua zimeshapelekwa kule, yule mwalimu mwenzake Mjita akamfuata akamwambia, umetoa uamuzi gani? Unaendelea au unajitoa? Akasema naendelea. Akasema tutaonana. Alichofanya yule mama Mzanzibari sasa, alikuwa anakwenda zake shambani kwake, akajikwaa kidole. Alipojikwaa kikatoka kidonda kidogo, akajua kawaida, akachukua yuso akasafisha, akatia madawa, maisha yanakwenda. Lakini kadiri inapokwenda kile kidonda kinakuwa, akaanza kushangaa hichi kidonda vipi, mbona kieleweki? Anakwenda hospitali, labda hajapiga tetanus, anapigwa tetanus, anapewa madawa, kidonda kinakuwa. Baadaye akaona mguu unaanza kuvimba, mguu unavimba, anakwenda hospitali. Hospitali anamwambia tunashangaa mguu wako unaoza, lakini hicho kinachoozesha mguu sisi hatukijui, ngoja tufanye uchunguzi. Wakamkata kipande cha nyama cha mguu, kikatumwa Dar es Salaam hapa Muhimbili. Muhimbili akasema hatuoni jawabu, kama una pesa lipia, tukitume India walete majibu. Akatoa pesa, kipande cha nyama kile, sample ile ikapelekwa India, majibu yakarudi kwamba yule mama ana kansa katika mguu wake, na jawabu pekee la kufanya anatakiwa akatwe mguu wake. Yule mama akasema subiri, mimi kwetu Zanzibar najua jua dawa za asili. Akawa anatumia dawa za asili. Likatokea tatizo lingine, mama akaanza kushikwa na tumbo, tumbo linamuuma kiasi ambacho anasema maumivu ya tumbo nilikuwa nayapata ni kama kuna sindano zinamchoma choma huko ndani, kwa akawa hawezi kuinuka kukaa sawasawa. Maumivu yakija, mama anapinda tumbo lake, anapiga kelele kama mtoto mdogo. Wakampeleka hospitali, madokta kumcheki tena, wakasema ana kansa imeshaingia tumboni, inammaliza taratibu. Mama kaishi katika hali hiyo. Haikutosha sasa, ndani mwake alipokuwa akilala, watoto kila siku wanapiga makelele, yani wakilala kile kitanda wanacholalia kinachukuliwa, wanaona kama kinainuliwa mpaka juu karibu na mafeni, afu kinazungushwa. Watu wanapiga kelele kwa kujua kitanda kinapigwa chini, watoto wanatoka mbio wanakwenda kwa mama yao. Mama anabishana na watu, kwa maana mama sasa akajua huu ni uchawi wala sio hali ya kawaida. Alipokwenda kwa waganga mbalimbali, waganga akamwambia kamuombe radhi uliyomfanyia ilikosa. Mama yule ikabidi awatume walimu wenzake, sasa yupo kitandani, akawaambia kamwambieni mwalimu fulani naomba radhi aniache. Walipomwambia yule mwalimu akasema mpaka ahame kwenye mji, akitaka arudi kwao ndo mimi nitatoa radhi yangu. Mama yule akawapigia simu watu wake Zanzibar, wakamwambia fanya urudi, andika barua ya kuacha kazi urudi. Mama anamwambia yule mwalimu, naandika barua ya kuacha kazi. Akamwambia hata kama utarudi kwenu tofauti yake itakuwa ndogo tu, ukirudi nyumbani maanake umeamua kwenda kufia nyumbani, ukibaki hapa umeamua kufia hapa hapa. Wewe si jeuri, mimi nakuonyesha sasa kwamba ni jeuri. Ajabu, mtu anayefanya hivi eti watu wote wanamjua, lakini ndo mbabe. Kama nyinyi hapa mna imani kuna mijitu mnaijua michawi na mnaiogopa. Uongo kweli? Sikiliza nikwambie, usimwogope tena. Ukitoka hapo sasa hivi, kama una uhakika wa kushiriki kwenye dua, mfuate yule mwanga anamjua mwanga, mwambie nimekuja niroge ya mwisho mwisho. Tena mwambie kabisa, ninakupa hizi siku 7, ukishindwa kitakachotokea utakiona mwenyewe. Huyu mama anaambiwa hapo, wewe ukachagua kukufia nyumbani au kufia hapa. Mama yupo kwenye hali ngumu. Mama ikabidi atangaze kuuza nyumba yake ili aende kwao. Nyumba alikuwa amejenga pale, anasema aliitangaza kwa thamani ya milioni 25, watu hawaitaki, akashuka akatangaza milioni 15, watu hawaitaki, akashuka akatangaza milioni 5. Piga hesabu, nyumba milioni 25 inauzwa milioni 5, hakuna mtu anayenunua. Yule mwalimu anasema hiyo nyumba hata akiiuza shilingi 1000 anunui mtu. Watu wanavyojua kupiga pini, pini mbaya sana imepigwa. Sasa tunafanyaje? Mama yule anasema watoto wangu waliwasikiliza kwenye muhadhara, wakasikiliza maneno yangu, wakanishawishi, nilishakata tamaa ya kufanya dua, kufanya chochote, lakini nyinyi mtakuwa ni wa mwanzo na wa mwisho, niambieni mtanisaidiaje? Tukamwangalia binafsi, nilipandwa na hasira kwa sababu haiwezekani Mtu anafanya ubaya wazi wazi, alafu anatangaza, anajiona yeye nani, anajichukuliaje bwana? Nikamwambia mama, sikiliza, wewe unatakaje? Akasema mimi nataka kupona tu. Nikamwambia acha hizo huruma huruma za kijinga, sio kupona. Nataka utamke neno hapa Mungu asikie. Sema hivi, nataka yaliyonisibu yamrejee aliyenifanyia. Sema hivyo. Sasa mama ana huruma sana, sema ina maana nitakuwa kama hivi. Mtoto wake mmoja akamwambia mama, kama hujasema na sisi tunakuacha, tuna mpango na wewe. Mama akasema basi aliyenifanyia haya yaliyonisibu yamrejee mwenyewe. Maneno haya nataka na nyinyi mseme, semeni inshallah. Sema bismillahir rahmanir rahim. E Mola wangu, mimi ni mja wako, najiandaa kuingia kwenye dua, dua kubwa, na kuomba kama kuna mtu amenioja, kama kuna mchawi, iwe mchawi mwanamke au mwanamume, awe mtu mzima au mtoto mdogo, awe ndugu yangu au rafiki yangu au jirani yangu, yeyote yule aliyenifanyia, na kuomba Mola wangu kama yanayonisibu na yeye yamsibu hayo hayo. Ewe Mola wangu nisaidie. Umeua. Kazi kwenu, mimi simo. Mashallah. Kutunza imo, sio mna nini? Kutunza imo. Sasa nimalize hadi amiri hapa. Sasa yule mama baada ya kutamka yale maneno, tukamwambia sasa umefanya jambo, umeamua. Sasa tunafanya jambo, alafu mshindo utakaotokea musikilizie kwa mbali. Tukamfanyia dua, adduau arradu almuhlika. Ya salam. Nyinyi mtanifanya nisimalize kuongea sasa, na amiri anataka kuja kutoa kusoma dua. Mtanifanya nisishuke saizi hapa. Dua au kumalizia kesho? Ngoja tumalize kabisa, tuseme inshallah. Muda wa amiri sasa. Dua arradu almuhlika. Baada ya kuisoma ile dua, tukamwambia mama, tunakupa siku zako kadhaa, kila itakayotokea wewe tulia. Jambo la kwanza, Mungu atunifurahisha. Mungu siku zote anatufurahisha sana. Jambo la kwanza, baada ya siku 5 kusoma ile dua, mama alikuwa hawezi kutembea. Sasa anachukua mkongojo, anatembelea gongo, anatoka nje. Mwalimu yule akapata taarifa kwamba yule mtu uliyemfanya vile sasa hivi anajikongoja. Akasema la, nani kafanya hivyo? Sasa anakwenda nyumbani kwake akamkague. Wakati anakwenda nyumbani kwa yule mwalimu akamkague, na Yesu ndo akajikwaa kidole bwana, kajikwaa, akaona kawaida, anaenda na shughuli zake. Kikaanza kidonda kidonda kidonda, mguu unavimba vile vile alivyokuwa anaumwa yule. Sasa ajabu, huyu huku kadri anavyoumwa sana, huyu huku ndo anapopata nafuu sana. Yaani kadri anapolala, huyu ndo anainuka. Yaani kama watoto wanaambiana, watu wakaja kumwambia yule bwana, shoga, unayo habari? Yule Mzanzibari anaambiwa ipi? Anaambiwa mwenzako vile unavyoumwa wewe na yeye anaumwa vile vile. Akasema na bado. Watu wakaanza kumwogopa yeye, sasa wewe ndio umezidi. Kama ndio unarudisha mapigo. Mpaka muda fulani yule mama alivyoona sasa vile vile vitanda vinainuliwa yale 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 makubali wakarudisha mapigo. Alivyoona vile yule mama akaona hapa hatari, akaenda kuomba radhi, akamtuma mtu. Yule mama wa Kizanzibari akatuambia, vipi mashehe? Tukimwambia ukikubali unalala wewe, anainuka akasema wewe kuweza, sikubali. Akamkatalia mpaka ikafikia mahala ameenda na yale maradhi, huyu mama akapona. Majibu amekuja, yeye ndo akaamkua shule, yule mwingine ikawa inna lillahi. Sumbawanga waliokuwa tayari kuandikisha, muda upo. Amiri, tunafanya saizi au baada ya dua? Pamoja na kuwa anaumwa, tulimwambia tugaie 700,000 na mama alimtema. Tukamwambia tugaie 700,000, akatema. Hii dua kwako inafanyika kwa shilingi 5,000. Jamani from 700,000 tu 5,000 tusitaniane.
Yaani ukishindwa kujiandikisha hapo, wewe tena umefanya. Kwa nini nasema sana? Kwa sababu tutachanganyana wote, tutanunua mbuzi, alafu kuna dawa maalum utapewa kwenda kwako nyumba yako, ili mchawi akisema sikaenda kufanya dua yeye, mimi namsubiri nyumbani, na huko nyumbani tunapiga pia, hataki masiara. Kwa hiyo utapewa madawa maalum kwa hela yako hiyo shilingi 5,000, utaenda kuifanya nyumbani kwako.